Nikukaribishe katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo tunakwenda kulitazama lina kichwa kinachosema kwa nini vizuizi katika maisha ya mtu? Kwa nini vizuizi katika maisha ya mtu? Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo kubwa ambalo litakwenda kuongeza thamani katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha nikiamini kabisa Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi kutufikisha mahali pale yeye anataka. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kwa nini vizuizi katika maisha? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na limesumbua sana na limeumiza sana, na hasa pale jibu linapokosekana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini mimi mambo magumu yananitokea? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ni swali ambalo limekuwa likiumiza mioyo ya watu wengi. Nikishika hiki hakiendi, nikifanya kile hakiendi, kila ninachojaribu najikuta sifiki mwisho. Ni maswali magumu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 na mstari wa 22 na 23, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: watoto wakashindana tumboni mwake. Hizi ni habari za Rebeka. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Sasa Rebeka, mstari wa 22, alifikia mahali pagumu sana kwenye maisha yake. Na ukumbuke Rebeka alikuwa tasa, na Mungu sasa amekafungua tumbo lake, amepata mimba, lakini mambo yakawa magumu sana, kwa namna ambavyo Rebeka anasema kuishi kwanifaa nini? Sasa wako watu wengi wanapita kwenye mambo magumu, wanafikia mahali wanaona ni heri kufa, ni heri kupotea kabisa kwenye uso wa nchi, kwa namna ambavyo wanapata tabu. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni watoto, inawezekana ni mchumba, inawezekana ni mume wako au ni mke wako. Kwa hiyo maswali yanakuwa ni magumu mno, kwa namna ambavyo usiporudi kwa Mungu haraka ni rahisi sana kupotea. Ukisoma ule mstari wa 23 mlango wa 25, baada ya Rebeka kuamua kwenda kwa Bwana ili apate majibu ya maswali magumu kwenye maisha yake, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hapa ndipo penye siri ya vizuizi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapojua kwa nini kizuizi kinatokea kwenye maisha yako, basi uwe na uhakika umekishinda. Ila usipojua kwa nini kimejitokeza, kukishinda inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Rebeka alikishinda. Kwa ile kauli ya kuona hakuna sababu ya kuishi ikaondoka. Kwa nini? Alijua kwa nini hii hali ninayopitia, haya mateso ninayopitia, kwa nini? Alipopata ile jibu kwa nini, Rebeka akawa ameshinda. Hata wewe kwenye maisha yako Unayo maswali magumu ambayo majibu yake haujayapata, na amekuwa akileta masumbufu makubwa kwenye maisha yako. Inaweza kuwa ni binti, inaweza kuwa ni kijana wa kiume, inaweza kuwa ni baba, inaweza kuwa ni mama. Rudi kwa Bwana upate jibu, kwa nini mambo haya yamenikuta. Sasa hapa tunapata siri kubwa ambayo inakwenda kubadilisha maisha yako kwa namna tofauti. Maneno magumu unayojitamkia hautajitamkia tena. Hali ya kukata tamaa hautakata tamaa tena unapogundua siri hii, kwa nini vizuizi kwenye maisha. Mungu anatupa siri ya vizuizi katika maisha yako. Sababu kubwa ya vizuizi katika maisha yako ni hii: ni vita ya nafasi. Vita ya nafasi. Nafasi ndio inakupa wewe mamlaka ya kutawala na kumiliki. Kwa hiyo aliyoketi kwenye nafasi ndiye anaitawala na kumiliki. Sasa kwenye tumbo la Rebeka, hawa watoto wawili, Mungu alipokuwa anawaangalia, sio kwamba alikuwa anaona watoto wawili, lakini alikuwa anaona mataifa mawili. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia wale watoto kwa sura ambayo Rebeka alikuwa waangalie. Rebeka alikuwa anaangalia watoto mapacha, lakini Mungu anawaangalia mataifa mawili, na wakiwa tumboni wanagombania nafasi. Kwa hiyo hata wewe vita kubwa uliyokuwa nayo ni vita ya nafasi, lakini namna unavyojiangalia wewe, unajiangalia kama wewe, lakini Mungu anavyokuangalia, Mungu anakuona ni taifa kubwa, wewe pamoja na uzao wako, wewe pamoja na uzao wako. Kwa hiyo hii vita ya nafasi ndiyo inayoleta shida kwenye maisha yako, ndio inaleta masumbufu makubwa na imepelekea vilio vingi kwenye familia, kwenye koo tunazotoka. Ni vita ya nafasi, ni vita ngumu sana. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka wewe inampa wakati mgumu sana adui yako ya kutawala maisha yako na uzao wako. Kumbuka, nguvu za adui yako juu ya maisha yako na uzao wako ziko kwa namna mbili. Namna ya kwanza, adui yako anaweza kuwa na nguvu juu ya maisha yako au kutawala maisha yako pale wewe unaposhindwa kutambua nafasi ambayo Mungu amekuweka. Yaani ukishindwa kutambua tu nafasi ambayo Mungu amekuweka, adui huichukua hiyo nafasi na kutawala maisha yako. Sasa hii tunaita ujinga, na Mungu amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unaposhindwa kujua kutambua nafasi ambayo Mungu amekupa, uwe na uhakika adui atakaa kwenye hiyo nafasi. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili, kutokaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka na kutamani nafasi nyingine ambayo Mungu hakukuweka.
Ni kitu ambacho adui atapambana nacho usiku na mchana. Ukitaka uelewe vizuri vita ya nafasi jinsi ilivyo, angalia wakati wa uchaguzi kwenye mataifa mbalimbali, utaona jinsi vurugu zinavyokuwa, maneno magumu watu wanawaambiana, vita yake inakuwa ni kubwa mno, na watu wamepoteza maisha kwa sababu ya kugombania nafasi. Sasa kwenye masuala ya kiroho ni zaidi ya hivyo, na ukionekana kama wewe ni tishio sana, adui yuko tayari kukuua, kupoteza kabisa uhai wako. Kwa hiyo anaposhindwa sasa, anatumia mbinu za kukutoa kwenye nafasi kwa kuleta masumbufu kwenye maisha yako, kuleta mahangaiko kwenye maisha yako. Na ukifuatilia hii habari vizuri, utakuja kugundua kabisa vita vya hawa watoto wawili vilianza wakiwa tumboni. Nenda mahospitalini, ni wamama wangapi wanaingia kwenye chumba cha kuzalisha au kujifungua, na wangapi wanarudi na watoto? Vita yake ni kubwa mno, na ile vita inategemea nafasi ya huyo mtoto. Vita yake ni kubwa sana. Unakumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yesu? Vita ilikuwa ni kubwa sana. Habari ya kuzaliwa kwa Musa, vita ilikuwa ni kubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo Musa, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo Yesu. Sasa wako watu wengi kwa sababu ya kutotambua nafasi ambazo Mungu amewaweka, wakiwa watoto wamekutana na vita kubwa sana. Wako mabinti wanataka kuolewa, lakini vita yake inakuwa ni kubwa sana, na waelewi kwa nini wanapata ugumu katika kuolewa, lakini ni vita ya nafasi. Lakini wako vijana wa kiume wanataka kuoa, lakini mazingira ya kuoa yanakuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu ya vita ya nafasi. Kwa hizo ni mbinu ambazo adui anatumia kukudhoofisha. Wako ambao wanataka kusonga mbele kiuchumi, wanapata wakati mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu adui anatafuta kukutoa kwenye nafasi. Akifanikiwa kukutoa kwenye nafasi, maanake atakuwa anatawala maisha yako, na ana uwezo kabisa wa kukufanikisha kwenye biashara ili uwe mali yake, akutumie kuleta uharibifu kwa watu ambao wameamua kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo vita yake sio vita ndogo. Kwa hiyo ukishaelewa hiki kitu, umeshinda hiyo vita, umeshinda hiyo vita. Lazima ukumbuke jambo hili ni muhimu sana ili uweze kushinda vita ya nafasi, kwamba wewe Mungu tayari alishasema adui zako watakutumikia, adui zako watakutumikia, lakini hawataki wakutumikie, na wako tayari kushindana na wewe ili wakutoe kwenye nafasi, kwa sababu wanajua wewe ukikaa kwenye nafasi lazima wao watakutumikia. Kwa hiyo watakachokuwa na pambana wewe utoke kwenye nafasi. Kwa hiyo mbinu mojawapo adui anaitumia sana ni kuruhusu ujinga utawale maisha yako. Atawaleta watu tofauti tofauti wakufundishe, tofauti na Mungu anavyosema kwenye maisha yako, ili wakutoe kwenye nafasi. Kama ulikuwa unafanya biashara kwa kumtegemea Mungu, uache kumtegemea Mungu, wategemee wanadamu, utegemee nguvu za giza. Hapo wamefanikiwa kukutoa, wamefanikiwa. Kwa hiyo siku zote usikubali kutoka katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ukitoka, maanake umempa adui nafasi ya kutawala maisha yako. Sio wewe tu, pamoja na uzao wako. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako usichukulie vitu rahisi. Kila maamuzi unayofanya haufanyi kwa ajili yako, unafanya na kwa ajili ya uzao wako. Sasa hivi kuna watu wamekutana na maisha magumu, sio kwa sababu ya maamuzi waliofanya wao, waliofanya wazazi wao. Kwa nini? Rebeka tumboni mwake kulikuwa kuna mataifa mawili, wale walikuwa na watoto wawili, lakini ndani yao kulikuwa kuna watoto wengi ambao walikuja baadaye. Kwa siku zote katika maisha yako lazima uwe na mtazamo wa kimungu ili uweze kushinda. Hiyo kwenye maisha yako, kama unaona una vita sana, labda katika eneo la kiuchumi au katika eneo la afya, basi kumbuka kuna mahali uliteleza, kuna mahali ulimpa nafasi ya adui.
Vita ya nafasi.
Unachotakiwa kufanya ili uweze kurudi kwenye nafasi, maana siri ya kushinda vita hii ni kurudi kwenye nafasi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunarudi kwenye nafasi kwa njia ya toba. Toba ni kukubali kwamba ulikosea na kubadilika sasa, kurudi kwenye nafasi. Ufunuo 2:5 Biblia inasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Pale ambapo Mungu alikuweka, zile taratibu ambazo Mungu alikupa ukaziacha, unaenda unatubu, alafu unarudia zile taratibu ambazo Mungu alikupa namna ya kuishi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo ni muhimu sana ni sasa ni kuketi kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Unaketi, unaketi kabisa, unaketi kwenye nafasi. Sasa kuketi kwenye nafasi maana yake ni nini? Ni kutambua kuwa hakuna mtu anayeweza kuharibu maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hii hali ya kutambua kwamba hakuna inakusaidia sana. Kwanza, kutengeneza na Mungu. Pili, imani yako kuimarika. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana nyingine ni hii, kutambua kuwa ndani mwako kuna uweza mkubwa katika kufikiri, katika kupanga na kutekeleza yale yatakusaidia kuwa kwa namna ile ambayo Mungu anataka wewe uwe. Ndani yako kuna uwezo mkubwa, unatakiwa uelewe hivyo kwa namna ambavyo Mungu amekuumba.
Ndani yako kuna uwezo mkubwa wa kufika mahali pale ambapo Mungu anataka. Adui alichokifanya ni kukuonyesha kwamba huna huo uwezo. Ndio maana mtu anasema mimi siwezi, mimi sitafanikiwa. Manake adui ameweka ujinga ili huyu mtu ahame katika nafasi ambayo Mungu amemweka. Lakini maana nyingine ya kuketi ni kutambua kuwa unapomtegemea Mungu, uchawi na aina zote za uchawi hazina nguvu ya kuzuru maisha yako. Ukiketi umeshinda vita. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze, ufike mahali pale ambapo Mungu anakusudia wewe ufike. Amen.